Meneja wa habari na mawasiliano wa Wekundu wa Msimbazi klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali ameshare taarifa kupitia katika ripoti kutokea pale Dubai. Mashabiki wa Simba wanasema Dubenga, akitoa ripoti kuhusiana na hali ya afya ya mchezaji Peter Banda pamoja na maendeleo ya kambi katika nchi ya Dubai pale ambako shughuli ndiko ambako inafanyika kubwa zaidi kwa Simba kujinoa ama kukinoa kikosi kuelekea katika mashindano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ahmed Ali katika sehemu ya taarifa ametoa taarifa maendeleo ya kiafya ya Peter Banda pamoja na Moses Phiri, ambapo amezungumza pia akiwa Dubai na kuthibitisha kwamba Peter Banda ameanza mazoezi mepesi huku Moses Phiri akitarajia kuanza mazoezi mepesi katika siku ya leo, kwa mujibu wa ripoti ambayo ameweza kushare na rafiki yangu Oscar Nixon Nkembo, na hii ni sehemu ya mazungumzo ya kila ambacho Ahmed Ali ameshare kutokea Dubai.
Winga Peter Banda Afcon ameanza mazoezi mepesi baada ya kuumia kwenye mechi dhidi ya Singida Big Stars. Hii leo ameanza mazoezi, amefanya mazoezi mepesi chini ya uangalizi wa madaktari wa Simba Sports Club na maendeleo yake yanakwenda vizuri sana. Tunamtarajia kabla ya kuondoka hapa Dubai atakuwa ameshakuwa fiti kwa 100% na ataanza kufanya kazi na wenzie. Kwa upande wa Jenerali Moses Phiri, naye vile vile amewasili kutokea nyumbani kwao Zambia. Yeye za mazoezi mepesi, bado anasema anasikia maumivu kwenye mguu, kwa hiyo madaktari wanaendelea kumpa matibabu, lakini ataanza mazoezi mepesi kwa ajili ya kujiweka fiti. Kwa hiyo kiujumla nikiri tu ya kwamba mambo yetu yanakwenda vizuri sana hapa, na tunaamini ya kwamba kambi yetu hapa Dubai itakuwa yenye mafanikio makubwa. Mwamba Lusaka muda wote kuanzia sasa atawasili hapa Dubai akitokea nyumbani kwao Zambia.
Ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa Nelson Okwa pamoja na Victor Akpan kutokana na sababu ya kutoridhisha benchi la ufundi la klabu ya Simba kutokana na muda ambao wao walikuwa wamepewa nafasi hiyo. So Simba Sports Club kuachana na Victor Akpan pamoja na Nelson Okwa unaweza kuwapongeza sana kwa sababu wametengeneza mazingira makubwa zaidi ya kuhakikisha wanabaki na wachezaji ambao wameonekana kuwa na output au wameonekana kuwa na input, not output, input ama mchango uliomithirika zaidi. Wale wachezaji ambao wanakuwa na mchango sifuri ama mchango usiokuwa kiwango cha juu, basi wanatengenezewa mazingira ya kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mara kadhaa nimekuwa nikiripoti kuhusiana na taarifa ya Nelson Okwa pamoja na Victor Akpan kuwa matatani kuondolewa kunako kikosi cha klabu ya Simba kutokana na mchango wao wa moja kwa moja ndani ya Simba kuwa hafifu, yani kama ambavyo ripoti mbalimbali zimekuwa zikieleza. So far so good, taarifa ambayo inazungumzwa hivi sasa ni kwamba inasubiriwa siku tu ya kutangazwa majina ya wachezaji ambao watakuwa wameachwa, na miongoni mwa wachezaji ambao wameliwa vichwa ama wameondoshwa kunako kikosi hicho ni pamoja na Victor Akpan pamoja na Nelson Okwa katika sehemu ya kile ambacho kimeonekana kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine, kwa ambayo unaendelea kuitizama Rare About Now kupitia hapa kwenye YouTube. So far so good. Hii ni moja kati ya story kubwa zaidi kwa wewe ambaye unaendelea kuitizama, na ni kwamba kinachosubiriwa ni namna ambavyo Simba wao wenyewe wanaweza wakafanya. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wanakubaliana na hili na kuna wengine ambao wanaonekana kabisa kutokubaliana. Wengine wanasema ni bora waende tu kwa sababu walionekana kutokuwa na mchango moja kwa moja, na wengine wanafikia hadi hatua ya kuwaita ni wachezaji mizigo ndani ya kikosi cha Simba kutokana na kutokuwa na mchango moja kwa moja kama ambavyo ripoti mbalimbali zimekuwa zikizungumzwa. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema wanapaswa kupewa muda yani ili waweze kuonyesha ubora wao na mazingira makubwa zaidi, lakini wengine wanasema hizi lawama zinapaswa kupelekwa kwa aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Ni usajili wa kukurupuka ambao ulikuwa hauna tija wala taswira bora zaidi kwa maslahi mapana ya Lunyasi. Simba ndio uzuri wao huo, no is one no. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anasema hivyo, sio wale wengine ambao wanaonekana kama kuwabebenda baadhi ya wachezaji. Simba akionekana mchezaji ambaye haja click katika uwiano mzuri wa namna ambavyo wao wanaonekana, basi wataachana naye tu. Wachezaji wengi wanapenda kuja kwa kuwa wanajua By the way, viongozi wao wanasajili kwa baadhi ya tactics, yani mihemko kibao, hasa hela zote zile za Akpan kutoka Coastal Union leo anatoka kirahisi hivyo. Yani njooni tu mpige hela huku, ukicheza vizuri kama ambavyo rafiki yangu mmoja wanasema, dhidi ya timu beberu tu unapata ulaji na maisha mengine kama yanakuwa yanaendelea hivi. Output ya Victor Akpan pamoja na Nelson Okwa imeshindikana kuwa katika kiwango kikubwa. Hawezi kusema ni sifuri kabisa, kwa sababu walikuwa wanao mchango japo sio kwa asilimia ambazo zilitarajiwa. Ukisukuma ukuta usiosogea, maana yake hakuna kazi iliyofanyika, ambapo ni sawa na zero. Kwa hiyo lakini ukiusukuma na ukasogea kidogo, tafsiri yake mwenyewe inaonekana kuwa kama kuna hatua fulani hivi ambayo imepigika na mambo mengine yanaonekana kuweza kusogea zaidi. Baadhi ya wachezaji kama Victor alikuwa mzuri zaidi kwenye performance kule Coastal Union, na hata Nelson Okwa kwenye klabu yake ya Rivers United alikuwa ni super kwelikweli kwenye performance, lakini bahati mbaya energy ya Lunyasi imeonekana kumkataa Dhahir Shahir, na kinachobaki ni yeye kusubiri tu kuondoka ili mambo mengine yaweze kuendelea zaidi na zaidi. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuzungumzwa? Maoni yako chini na usisahau kusubscribe.